Kubwa sana kwa sasa hivi Afrika. Ukatae usikatae, unaona Wakenya wanakuja hapa, wakifika hapa wanaanza kumtaja Mwijaku. Unaona hii yote inaonyesha jinsi gani brand ya Mwijaku ni kubwa, mtu mwenye ushawishi, lakini shule inasaidia. Leo ukiwafata vyawa sijui watu gani, ukimuuliza nichambulie maana ya hisa, hawezi kuelewa. Mimi ndio mtu ambaye nilikwambia hisa ina faida na hasara. Mkipata hasara kampuni, mmeanguka wote, hamna kudai sehemu. Kwa hiyo hii inataka shule ukiwa na elimu na ufahamu wa kuchambua why inapata hasara, why kwenye faida mnafaidika wote, why kwenye hasara mnapata wote hasara. Kwa hiyo hii ni vitu vidogo kidogo shule inasaidia. Na huu ndio tofauti kati ya Mwijaku na huko kwingine mlipozoea. Hii ni brandi kubwa, chapa kubwa ya Mwijaku, chapa ya Afrika ndani na nje kwa sasa.
Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao walifurahia taarifa za Dida kufunga ndoa, na obvious tumeona jana amefunga ndoa. Una lipi la kucomment kuhusiana na hilo?
Kwanza nimpongeze ndugu yangu Kumbi la Moto, nimpongeze sana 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 Kumbi la Moto. Kumbi la Moto ni swaiba wangu wa siku nyingi. Nimuhusie tu Kumbi la Moto, umeongeza mke katika familia yako. Dida ameenda kuwa mke mdogo. Anatakiwa kuweka usawa, tunasema ku equalize. Sheria ya dini inasema unachopeleka kwa mke mkubwa ndio hicho kiende kwa mke mdogo, kinachoenda kwa mke mdogo kiende kwa mke mkubwa. Kwa hiyo ana dhima mbele ya Mungu, ana dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa akaweke usawa kwa kila anachokifanya, akaweke usawa kwa kila anachokitenda ndani ya familia yake. Ila kikubwa, Dida anapenda kudekezwa, na ni sunna mwanaume kumdekeza mke wake. Kwa hiyo namuhusia tu bwana Kumbi la Moto, nenda kamdekeze Dida. Watu wameongea maneno mengi sana juu ya Dida. Oh, amepauka, umri umeenda, sijui na nini na nini. Lakini amejitunza Dida na leo amepata ndoa yake. Na watu pia wameanza kumnyoshea vidole swaiba wangu Kumbi la Moto. Oh, ameshawishika, anataka umaarufu. Sasa jamani, mapenzi hayahitaji umaarufu, mapenzi yanahitaji nafsi. Yaani kama nafsi yake imempenda Dida basi wapumzike. Mimi natakia kila la kheri Dida, akaishi katika maisha ya ndoa ya furaha. Lakini ndugu yangu Kumbi la Moto, kikubwa anachokipenda Kumbi la Moto watoto. Dida, nenda kamzalie Kumbi la Moto. Hilo ndio kubwa ombi langu. Kamzalie Kumbi la Moto, uongeze furaha kwake. Ndio furaha kubwa ya swaiba wangu Kumbi la Moto. Mimi anakuwa ananilia, ananipigia kelele, Mwijaku, Mwijaku, swaiba wangu, ndugu yangu, naenda kutekeleza sunna ya Mtume Muhammad. Huniungi mkono? Nikamwambia nakuunga mkono. Namuunga mkono. Kwa hiyo namtakia kila la kheri katika maisha yake ya ndoa. Mungu akaitunze ndoa yao, wakazae, waijaze dunia, kwa sababu kitendo alichokifanya ni cha sunna. Kwa hiyo kila la kheri kwao.
Mwijaku uliahidi kutoa shilingi 20,000, labda mchango wako uliwasilisha?
Nimewasilisha, nimemkabidhi Kumbi la Moto, nimemkabidhi Kumbi la Moto kwa sababu nilisema nikiituma kwenye simu ya Dida nafikiri ilipokea hela nyingi sana. Baadaye ikawa miamala inazuiliwa, haiendi tena, na sio dhambi kwa sababu namba yake sio ya biashara. Nafikiri ilifikia kiwango cha mwisho. Kwa hiyo nilichofanya mimi, nilikutana na Kumbi la Moto, nikamkabidhi Kumbi la Moto 25,000 kwa sababu niliweka ile 5,000 kama nauli. Sija kasema nimepunguza nauli, kwa hiyo nilimpa bwana Kumbi la Moto 25,000, na kwenye harusi niwatoe hofu wa Tanzania, nitakuwepo Tarehe 20 na ngapi hiyo nitakuwepo.
kabisa.
Tayari kadi ninayo. Kadi ninayo.
Na kwa wasanii ambao ulisema kwamba utaenda kukagua michango, waliahidi milioni 10, milioni 5, milioni ngapi? Labda Dida amekudodosa kidogo kama amewasilisha mchango.
Mimi siwezi kumuuliza Dida, nimemuuliza Kumbi la Moto, hakuna alotoa hela hiyo.
Kasemaje?
Hakuna alotoa hela hiyo.
Kabisa.
Zile hela mzoka mnazitaja milioni 10, milioni 8, hakuna. Wametoa tu kiasi chao. Wamejikuna pale wanapoweza. Wamejikuna pale wanapoweza. Hakuna hata mmoja alotoa milioni 10.
Na uliwahi kufanya kazi na Mrisho Mpoto kama meneja yake. Lakini baada ya sakata la BET kuhusiana na Diamond Platnumz ikaonekana mko sawa. Unadhani ni mmepishana wapi wewe na Mrisho Mpoto?
Unaposema umewahi kufanya kazi na Mrisho Mpoto, malizia. Umewahi kufanya kazi na kumwandikia proposal za madili makubwa kama hili analolifanya la nyumba ni choo. Ile nyumba ni choo unaofanya ni proposal yangu. Ndio anaishi nayo. Kwa hiyo mimi na Mpoto hatuna ugomvi. Mrisho Mpoto ni swaiba yangu, kaka yangu, japo kiufahamu kidogo nimemzidi, na tulikuwa tunavutana kwenye mtazamo tu, na sio dhambi. Sawa sawa kama mtu anaipenda Simba mwingine anaipenda Yanga, sio dhambi kupishana kwenye mtazamo. Kwa hiyo mimi naye nimepishana naye kimtazamo. Mimi nilikuwa naangalia Afrika, na niwaambie tu Watanzania, niwaondoe hofu. Niwaondoe hofu. Watanzania niwaondoe hofu. Kumekuwa na naona mmetishiwa sana na kuona comment sijui akipostiwa mtu fulani comment nyingi, akipostiwa mtu fulani comment ndogo. BET hawaangalii comment. BET hawaangalii like. BET hawaangalii comment, BET hawaangalii like. Niwaondoe hofu wale mashabiki wa muziki mzuri.
Niwaondoe hofu wale mashabiki wa Burna Boy. Burna Boy baada ya tarehe 28 Burna Boy anakwenda kutangazwa mshindi wa tuzo ya Best International Act. Niwaondoe shaka. Niwaondoe shaka. Msanii mkubwa hatumii nguvu. Msanii mkubwa hahitaji nguvu, hahitaji kumobilize watu wakavote. Usifikiri watu wanaosimamia BET hawana akili. Yaani msikae mfikiri watu wanaosimamia BET hamnazo. Yaani mseme oh, wameshawishiwa watu wao wanajua kwa sababu kuna watu wanalipiwa bando waende kucomment. Kuna watu wana pimpiwa waende kucomment na kulike. Ingekuwa kama kucomment na kulike mtu anapata tuzo, basi sikuvija sisi wa Tanzania tungekuwa tunaongoza katika kila tuzo. Kwa sababu sisi wa Tanzania yuko tayari asili anunue bando. Kwa hiyo wale wanajua hawa hamnazo hawa. Wamekuja kucomment comment 1000 kwa mtu wao, inaonekana kweli wana muda. Sisi hatuna muda. Yaani wao wenyewe BET wanakuambia hatuna muda kuangalia. Yaani wao wenyewe hawana muda. Kwa hiyo niwaondoe hofu. BET hawaangalii comment, BET hawaangalii like, BET hawaangalii hashtag. Wanaovote ni only members ndio wanaovote. Kwa hiyo niwaondoe shaka juu ya hilo.
Uko karibu sana na Soudy Brown, na Soudy Brown yeye ni mmoja kati ya watu ambao walisema kwamba anaheshimu maamuzi yako.
Usiseme nipo karibu na Soudy Brown. Niko nafanya naye kazi. Clouds Media Group, the super brand radio. Niko nafanya naye kazi pale. Na nikwambie tu, Soudy Brown ni miongoni mwa watu ambao nawanunulia hisa. Naomba niseme hapa, partner wangu Soudy Brown, nataka nikuonyeshe utofauti wako wewe na wengine. Kwa wewe mbea mwenye viwango, mwenye akili, namnunulia hisa za 200,000. Namnunulia hisa za 200,000. Kwa hiyo ni partner wangu, swaiba wangu, anajua nini anafanya. Sudi hakurupuki kufanya kitu, huwa anafanya research ndio anakuja. Na naomba niwasisitize wa Tanzania, leo msiache kuangalia Wazee wa Mbanga. Kuna tukio ambalo litawacha mdomo wazi. Huo ndio utajua utofauti wa Sudi na wengine. Msiache kuangalia Wazee wa Mbanga kupitia Clouds TV. Mtaenda kufunga midomo yenu leo saa 3 kamili usiku. Mtafunga midomo, mtasema ha, hili nalo liko hapa nchini.
Nilifanya interview na Soudy Brown akanambia kwamba kwenye hili sakata la Diamond Platnumz yeye hakusupport kabisa, yeye upande wake ni kwa Diamond Platnumz.
Ndio nimekwambia huu ni kama mpira wa Simba na Yanga. Yaani research yako inakupa nguvu ya kuongea. Kila mtu ana research yake. Mimi nimefanya research zangu, nimejiridhisha kwa Burna Boy the winner.
Uliposti picha 4, uliposti picha ya Freddy Vunjabei, ukaposti picha ya Alikiba pamoja na Harmonize na Diamond Platnumz. Natamani uniambie wewe kwako ni kijana gani ambaye kati ya wale ulioposti anaongoza kwa uwekezaji?
Bado nimesema Jumamosi ndio natoa majibu. Kwa hiyo hapa utataka niivunje ile kampeni yangu. Jumamosi kesho ndio nitatoa majibu.
Tuvunjie.
Siwezi kuvunja hapa, siku haijaisha, nitakuwa nimewanyima watu haki zao. Ngoja ishe siku, si nisema mpaka Jumamosi. Kwa Jumamosi nitatoa majibu, nitamtangaza pale alioshinda ni huyu.
Okay, kwa nini ulisema kwamba Ibraah asifananishwe na takataka ulivyoulizwa swali kwamba Killy ameachia ngoma na ngoma yake imeenda mjini lakini anafananishwa sana na uimbaji wake na Ibraah? Kwa nini ulisema?
Kwanza nikwambie tu, Killy mnayemzungumzia wa Konde Gang, kwanza yule ni mtoto anajua kuimba. Naposema msimfananishe ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu maudhui anayoimba Ibraah na maudhui anayoimba Killy ni vitu viwili tofauti. Nyinyi hamjajua tu. Sisi wachambuzi wa mziki wa sauti ya kwanza mpaka ya 10 tunajua. Na nikwambie tu, Killy mdogo wangu, acha kusikia kelele za watu. Acha kusikia kelele za watu. Mziki wako hautaki kufananishwa na takataka ya aina yote. Haitaki kufananishwa na kunguni au panya wa aina yote. Mziki wako ni wa kipekee, unique. Na wala pia Ibraah naye msimfananishe na mtu yeyote mwingine. Killy na ndio maana nilikuwa nasema pale, mwandishi alivyoniuliza bwana, kwa nini umemfananisha? Nikamwambia takataka, kwa sababu maudhui aliyotaja mwandishi sio maudhui anayoimba Killy. Killy ana maudhui yake mustahabu yenye kupendeza. Alafu Ibraah na maudhui yake mustahabu yenye kupendeza yenye unyenyekevu. Ni vitu viwili tofauti. Ibraah yuko vizuri, Killy yuko vizuri. Konde Gang by the way wako vizuri. Na umesikia habari ya Konde Gang? Mmesikia? Mmesikia?
Tujuze.
Wewe usiniambie hamjajua jamani.
Wewe tuambie sasa.
Waandishi wakubwa kama nyinyi hamjui? Hamjui anakuja anasainiwa nani? Konde Gang.
Hebu tupe siri.
Msiniambie hamjaingia kwenye account ya Harmonize.
Sasa wewe si ndo kila kitu pale, tuambie.
Account ya Jembe ni Jembe.
Hamna kitu.
Una hakika mmeingia? Kwa sababu kuna breaking news, tunakwenda kuvunja ukimya Konde Gang. Kuna tukio kubwa linatembelea. Kwa hiyo naomba mkae karibu na Jembe ni Jembe kwenye ukurasa wake, lakini mkae karibu na ukurasa wangu. Kuna kitu tunaenda kuwafunga watu midomo.
Nasikia Nandy anaongeza kwenye familia.
Hapana, sio Nandy.
Nani sasa?
Tunakwenda kuwafunga midomo. Kuna kitu kinashuka, tunakwenda kuwafunga midomo na msanii anayesainiwa kitu anachoenda kumiliki. Naomba niishie hapa hapa. Sije nikavunja breaking bure hapa.
Wakati umeenda kwenye show Arusha, show ya Harmonize, kuna comment nyingi ambazo zilitembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mwijaku amejipendekeza kwenda Arusha. Hiyo kwako ulipokea?
Sio kujipendekeza. Mwijaku nililipwa milioni 3 na wale next, wanaita next level, sijui ukumbi gani, sijui ni nini, wale wenye show wamenilipa milioni 3 na wakanilipia hoteli ya VVIP kwenda kuwa MC tu pale. Kwa hiyo kaa ukijua ukiwa upande mzuri, mambo mazuri, na hii yote ni kutokana na Konde Gang. Kwa hiyo pale nilipwa milioni 3, si kubwa, lakini kwangu ni kubwa. Milioni 3 nikalipiwa tiketi ya go and return ndege, nikalipiwa hoteli ya nyota 5, lakini nikaenda pia kutembea na Nairobi. Baada ya kutoka pale tulivuka Nairobi kwenda kutembea kunyosha miguu. Tumebahatika kupata mama zenu wadogo kule, tukarudi Arusha, tukarudi zetu Dar es Salaam. Kwa hiyo usichukulie poa, this is the brand DC wa Insta Mwijaku. Una lingine?
Na kuhusiana na Diva the Boss, wewe umefanya kazi na Diva the Boss akiwa Clouds Media.
Ndio.
Unazungumzaje safari yake kutoka Clouds kuelekea Wasafi?
All the best. Kila kitu wanasema kokote unapoona the best, basi fanya kazi. Kokote unapoona sehemu the best, fanya kazi. Mimi nilikuwa Clouds Plus, sasa hivi nipo Clouds FM. Kwa sehemu nzuri, fanya kazi. All the best.
Vipi kuhusiana na comment yako ambayo uliposti pia kwenye ukurasa wako wa Instagram, uliandika kwamba wananchi wa Arusha, mashabiki wa Arusha wameamua kuwakemea maharamia wa muziki Tanzania.
Sio kukemea. Bwana, wewe unafuatilia basi, unafuatilia clip mdogo wangu. Mbona nitie mwandishi gani unaonekana ufanye research? Wananchi wa Arusha walienda kuzika uharamia kwa sababu nyomi lililotokea pale. Alafu support walikuwa wanaionyesha pale. Nimeamini kuwa mziki mzuri unalipa. Tuache matusi, tuache mbombo, tuache udanganyifu. Konde Gang inaenda kurudisha heshima ya nchi hii. Konde Gang inaenda kuonyesha mustakabali hasa katika swala la mziki, entertainment kwa ujumla juu ya taifa hili. Kwa hiyo Konde Gang wanakwenda kuwa vinara katika kurudisha furaha za mioyo yetu. Wewe ufurahii mziki mzuri? Wewe unamjua Angela wewe? Umetega sikio kwa Angela wewe? Umetega sikio kwa Ibraah wewe? Umetega sikio kwa Country Wizzy? Umetega sikio kwa Kili wewe? Acha masiara, watoto wanaimba wale. Acha hizi kelele kelele janja janja za YouTube huko wanaochezea wenzetu. Sisi huku mziki mzuri, mziki mzuri unaonyeshwa. Unaonekana kwenye sikio lako, unarindima ukiwa chooni unakoga, mziki mzuri unarindima tu, unamsikia Angela, unamsikia Kili, yani unasikia raha. Wewe upende kubembelezwa na roho ya Ibraah. Roho inaniuma, jamani, roho inaniuma. Nani ambaye kati yenu hapa hajaumizwa? Nani ambaye kati yenu hajapitia maumivu ya mapenzi? Wewe nakuuliza, unacheka cheka tu kama mpumbavu. Wewe hujawahi kuumizwa katika mahusiano? Hujawahi kuumizwa? Unaonekana umeumizwa kwenye mahusiano. Sasa nenda kasikize wimbo wa Kili ili uende kurelease stress. Sawa? Umemaliza maswali yako ndugu mwandishi?
Bado naomba nitajie top 3 ya wasanii wako bora Tanzania.